Yuko azuiaye hata sasa atakapoondolewa. Azuiaye ni nani? Azuiaye ni kanisa. Azuiaye ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu bado yupo, uharibifu mwingi unazuiliwa. Akilitumia kanisa kwa ajili ya maombi, analitumia kanisa, uharibifu ule unadhibitiwa. Yuko roho ya uasi inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kanisa litakapoondoka, Biblia inasema ndipo atakapofunuliwa yule asi, ndipo atakapoonekana wazi. Maana wakati tulio nao ni wakati wa maandalizi yake. Huku wanajiandaa, wanamwandalia ili atokee, na huku Yesu naye analiandaa kanisa lake, anaandaa watakatifu wake, anawaandaa watu wake. Kubali mabadiliko ya kiroho, kubali kuwa na nguvu ya Mungu, maana tunaandaliwa. Mungu anaachilia nguvu kwa ajili ya unyakuo. Hosea sura ya 6. Hosea sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Neno la Mungu linasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya.
Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya.
Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
Baada ya siku mbili
Baada ya siku mbili, sikiliza, tulia kidogo. Baada ya siku mbili ina maana gani? Mungu Baba, Mwanzo mpaka Malaki, siku ya kwanza au nyakati ya kwanza, maana kuna nyakati tatu za utendaji wa Utatu Mtakatifu. Sio miungu watatu, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Mwanzo mpaka Malaki, siku ya kwanza. Siku ya pili, Yesu, kuzaliwa kwa Yesu mpaka msalabani. Siku ya pili, twende.
atatufufua siku ya tatu.
Baada ya siku mbili, siku ya tatu anatufufua. Ina maana gani? Baada ya utendaji wa kwanza, Baba akishirikiana na utatu wake, maana katika Agano la Kale Mungu akiwa dereva, Roho Mtakatifu alionekana na Yesu alionekana. Roho wa Mungu anaonekana juu ya uso wa maji, Yesu anaonekana kama kopo la mana, kama mana waliokuwa wana wa Israeli. Yesu anaonekana Meriba, Yesu anaonekana katika lile Agano la Kale. Kwa hiyo anakuwepo, wanashirikiana, lakini dereva Mungu Baba. Anakuja Yesu Kristo, anakaa kwenye usukani, anaendesha hilo gari. Ndio maana utasikia Biblia inasema nitamuomba Baba, Baba, saa imefika, umtukuze mwanao. Anahitaji msaada wa Baba, maana yuko kwenye steering, amebeba mwili, anahitaji asaidiwe, atiwe nguvu. Anakwenda mpaka msalabani, anamaliza siku ya pili, anasema siku ya tatu. Haya, siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu anashuka, anashika usukani, maana utendaji ni wa kiroho, ili kanisa liendeshwe kiroho, kanisa litembee kiroho, kanisa liishi kiroho, kanisa. Roho Mtakatifu anakamata, Roho Mtakatifu analiendesha hilo gari, anaendesha hilo gari, anaishia kwenye unyakuo. Maana ndio tutaondoka na Roho Mtakatifu, tutaondoka, Roho Mtakatifu ataondoka na kanisa. Maana leo yupo ana operate ndani, anatenda kazi ndani, analiongoza kanisa kiroho. Ndio maana utasikia mtu anakwambia nimesikia leo ndio kwenye maombi, nimesikia nifanye kazi ya Mungu. Umesikia kutoka wapi? Roho Mtakatifu yuko kazini, analiendesha kanisa, analiongoza kanisa, anatembea na kanisa. Ndio maana Biblia ikasema siku ya kwanza baada ya siku mbili, baada ya siku mbili, siku ya tatu.
Atatuinua nasi tutaishi mbele zake,
Baada ya siku mbili, siku ya tatu atatuinua nasi tutaishi mbele zake.
nasi na tujue,
Nasi na tujue, uelewe, nielewe. Akili hebu shika hivi. Sema nami nijue mambo haya, wakati umekwisha. Yesu, fungua ufahamu wangu, fungua akili yangu, fungua macho yangu ya kiroho na ya kimwili, nipe kujua mambo haya. Ninakataa upofu wa kiroho, wa kimwili, wa kutokuona. Kwa jina la Yesu, wewe pepo kuzimu, achia macho yangu ya mwilini na ya rohoni. Kwa jina la Yesu, toka, nimekukataa. Kwa jina la Yesu, macho yangu yatiwe nuru, macho ya rohoni yatiwe nuru, na akili yangu itiwe nuru. Nijue, nijue wakati umekwisha. Nijue Yesu yuko mlangoni. Nijue ni nyakati za Roho Mtakatifu. Nasi tujue,
naam tukaendelee
tukaendelee kumjua Bwana tokea kwake ni yakini,
kumjua Bwana tokea kwake ni yakini asubuhi, asubuhi ni yakini kama asubuhi,
ni yakini, ni yakini, ni yakini kama asubuhi,
naye atatuijilia kama mvua, kama mvua ya uvuli.
na yeye atatuijilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Atatuijilia leo. Bwana anatuijilia leo. Bwana anatuijilia kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Mvua ya vuli ni mvua ya mavuno, mvua ya ndio maana mavuno yanapofika zinakuja mvua ndogo ndogo za vuli, mvua zinainywesha nchi kwa ajili ya mavuno, kwa ajili ya kukamilisha yale mazao ambayo yalikuwa bado hayajakomaa. Leo Bwana anatuijilia, anatuijilia, anatunyeshea kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Tuwe tayari kupokea uweza na nguvu itokayo juu. Tuwe tayari kupokea mvua za vuli, maana Bwana anatuijilia kutokea kwake, kwa Roho wa uweza, kwa Roho mwenye nguvu, kwa Roho Mtakatifu aliyetemea juu ya uso wa maji, kwa Roho wake wa ajabu anakwenda kutuijilia, anatuijilia kama mvua, kama mvua za vuli, kama mvua za mavuno zinazotutayarisha au zinazolitayarisha kanisa kuvunwa, kanisa kuondolewa, kanisa kunyakuliwa. Anatuijilia leo Bwana kama mvua za vuli, nasi tukawe tayari kumjua kutokea kwake, yakini kama asubuhi. Asubuhi inapopambazuka, Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi. Kwa hiyo inapofika asubuhi watu ni wapya. Tukafanye upya, tukafanye upya. Usiwe yule wa jana, bali uwe yule wa leo. Tunakwenda kufanya upya. Mwambie Bwana, nifanye upya. Kristo, nifanye upya. Fanya upya ndani yangu, fanya upya mwili wangu, fanya upya. Bwana, nifanye upya. Haleluya. Baada ya siku mbili, siku ya tatu anafanya nini?
Fanya upya.
Anatufufua nasi tukaendelea kumjua kutokea kwake. Roho Mtakatifu anapokuja anatupa roho ya kumjua Mungu, maana Mungu ni roho. Naelewa? Tunaendelea kumjua kutokea kwake.
Anapotumwagia, ndio maana Yesu akasema Roho Mtakatifu atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Akiwepo hata huduma zetu ni mpya. Akiwepo kila siku tunatesa kwa zamu. Hakuna kuzeeka zeeka kihasara hasara. Nazeeka haraka na kwenda wapi? Naenda wapi? Kuna watu wengine wanapigwa na majaribu mpaka anaanza kuomba afe, eti akapumzike. Unataka kwenda mbinguni, utangulia kwenda kufanya nini? Kuna kazi gani Yesu hajaimaliza? Unataka kwenda kufanya nini mbinguni? Ukamsaidia kubeba tofali? Yaani wanadamu wana mawazo mafinyo. Anafikiri labda akifa ndio amepumzika. Ah, lazima nitese kwa zamu duniani. We hata injili hatujahubiri, unataka uende, utalipwa nini? Hata kazi yake hujafanya, utalipwa kitu gani? Yamkini wapo hapo walioomba watangulie mbinguni. Hata leo ukiwa tayari nikuombee tu, nikutamkie, ila usiondokee hapa. Urudi nyumbani kwako kwanza, halafu uende kaondokee huko. Urudi kwako kwanza, tuje tusikie tu mmoja ameshatangulia mbinguni. Bado ukiondokea hapo utatusumbua mwili lako. Tuanze kuhangaika nalo. Ah, hatutaki. Tunataka tumalize salama na tutamaliza salama kwa jina la Yesu Kristo. Na tutaendelea kuwa wazima katika jina la Yesu. Haleluya. Ni nyakati, siku za mwisho zina mambo mengi. Lakini Bwana anataka alivike kanisa lake utukufu. Anataka alivike kanisa, alivike, akuvike, atuvike. Muda na umeenda. Hata tukiishia hapo si ni sawa? Tutapata muda wa kuomba saa ngapi? Soma Matendo ya Mitume, tusome andiko moja tuishie hapo. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31.
Matendo ya Mitume
Tupate muda wa kujibwaga mbele za Bwana.
31 inasema,
Mungu, subiri, Mungu ameshamwaga nguvu yake, anamtafuta aliye tayari kupokea. Kuna watu tunafanya makosa saa nyingine, Mungu atusamehe. Tunaanza kuomba Mungu shuka, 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 shuka. Yesu alishashuka, yupo dunia hii. Roho Mtakatifu alishashuka. Bwana yupo duniani hapa anatenda kazi. Tunachotaka tunamtaka tu na uweza wake, tupokee uweza. Kwani unasoma Biblia unaisomaje? Siku aliposhuka siku ya Pentecost alirudi tena mbinguni? Unasomaje Biblia yako? Alienda tena mpaka tuanze kwamba Yesu yule roho wa siku ya Pentecost aturudie tena. Tangu aliposhuka yupo, ndio maana kanisa linaendelea. Uwe tayari mwanamke kuifanya kazi ya Mungu. Uwe tayari mwanamke kuifanya kazi ya Mungu. Narudia kusema uwe tayari mwanamke kuifanya kazi ya Mungu. Omba Roho Mtakatifu akupe maelekezo. Soma.
hata walipokwisha kumwomba Mungu,
Hata walipokwisha kumwomba Mungu.
mahali pale walipokusanyika pakatikiswa wote.
Soma vizuri basi. Na miwani unayo bwana.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu,
Hata akatikiswa, wote wakajaa.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Hata walipokwisha kufanya nini? Umenyamaza tena? Umenyamaza tena? Hata walipokwisha kumuomba nani? Mungu. Mahali pale walipokusanyika pakafanyaje? Pakatikiswa. Halafu nini kikatokea? Wote wakajaa Roho Mtakatifu. Hakuwepo aliyebaki bila kujazwa. Ndio maana nimeshuhudia Roho Mtakatifu akishuka, kama kulikuwa na pepo lazima liondoke, maana yeye ni Roho, anafanya operation mwenyewe. Kama kulikuwa na magonjwa yanaondoka, maana ni Roho Mtakatifu anafanya operation mwenyewe. Mahali pale pakatikiswa, wote Wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Tunapotoka hapa tunatoka tumejaa nguvu ya Mungu. Tukienda kule ni kulinena neno la Mungu kwa ujasiri. Walikuwa wamekuzoea kukuona wewe ni Mkristo goigoi, ukiwa kwenye makundi yale yasiyo na mwenyekiti wala katibu wala mtunza hazina, yale makundi ya waongo na wambea na wasengenyaji, yale makundi ambayo hayapigiwi kura. Unatoka hapa ni moto wa kuotea mbali. Vikundi hivyo vinakwenda kufa, unakwenda kujitenga na vikundi hivyo. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Mungu amekuleta hapa ili uende ukawe chachu, ukasimame wewe na nguvu ya Mungu utakayotoka nayo hapa. Kupitia wewe Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Ndio maana unaweza ukaona njiti moja ya kiberiti, mtu anawasha moto, anapika vyakula vingi kwa njiti moja. Mungu amekuleta wewe peke yako kutoka kule kwa sababu ana haja na wewe. Anataka akutumie, anataka Mungu atutumie tunapotoka hapa. Toka ukiwa chachu kwa maombi yako, kwa kujitoa kwako, Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa. Naomba tusimame. Tunazo dakika chache za kuomba, lakini sio chache. Roho Mtakatifu ashike nafasi. Amen. Nataka tuabudu. Nataka tuabudu. Halafu twende mbele za Bwana. Tuabudu. Niache tu hapa nasema nini. Tuabudu, twende mbele za Bwana. Siku za mwisho Bwana naye anataka kumwaga, anataka amimine nguvu yake isiyo kwa ya kawaida. Ni nani aliye tayari kupokea uweza? Ni nani aliye tayari kupokea nguvu? Ni nani aliye tayari? Ni nani anahitaji nguvu ya Mungu? Ni nani aliye tayari kuinuliwa? Kazi hizi ni Bwana anazitenda mwenyewe apendavyo yeye, wakati wa kumalizia. Ni nani aliye tayari? Hebu inua mikono yako mbele za Bwana. Uwe na shauku, uwe na kiu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Hebu sema nami maneno haya: Bwana Yesu, umenileta, una mpango na mimi, na mimi nimekubali kupokea mpango wako. Ee Yesu, ninakuja kwako. Maisha yangu hayajakufurahisha, ninageuka leo. Naomba rehema zako, naomba unisamehe maisha ambayo nimeishi ya kutokukupendeza wala kukusikiliza. Ee Yesu, nihurumie, nihurumie, unisamehe, unifanye upya. Ninakubali kuwa chombo chako katika siku za mwisho. Ninakubali Yesu, unifanye upya. Nakubali Yesu, unijaze nguvu zako. Nakubali Yesu kukutumikia. Niko tayari kufanya unavyotaka wewe. Yesu, nitie tu nguvu ya kuniwezesha. Niko tayari Yesu, niko tayari kupokea nguvu. Ee Yesu, nisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Naomba hii madhabahu itoke hapa. Wapendwa, ni nani aliye tayari? Tunataka kwenda mbele za Bwana sasa. Biblia inasema walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale pakatikiswa, Wote wakajaa Roho Mtakatifu. Wewe uliye na kiu ya kujaa Roho Mtakatifu, jimimine mbele za Bwana. Kama wachache wanaweza kusogea karibu, kama unaweza kukaa pale pale haina shida, lakini tunataka kumwomba Mungu. Yaangalie maisha yako ya kiroho. Angalia maisha yako ya kiroho yamekuwaje. Yawezekana mwingine akawa ni mgonjwa. Nikuhakikishie Roho Mtakatifu anaposhuka, Roho wa Bwana anashuka. Nani anaimba? Nani anaimba? Tunaabudu. Nani anaimba? Tunaabudu. Uweza wa Bwana uko hapa. Pengine maisha yako ya kiroho, nguvu uliyokuwa nayo leo hauna. Ulivyokuwa leo sivyo ulivyo. Ulivyo leo sivyo ulivyokuwa zamani. Zamani ulikuwa na bidii. Zamani ulikuwa unabubujika. Lakini leo hata lile bubujiko hulioni. Umebaki tu mkavu, bora liende. Leo huna mambo, kiu na mambo ya kiroho. Leo huna kiu. Hiyo nguvu imekwenda wapi? Hiyo nguvu imekwenda wapi? Mama ulikuwa unasinzia, sasa hivi unaenda kubeba mtoto wakati wa kuomba. Mpe mama yake. Kama una mtoto funga mgongoni. Imba wimbo unaohusiana na Roho Mtakatifu. Hebu wakati tunaimba, umimine moyo wako mbele za Bwana. Nguvu ya Mungu na uwezo